Yes, kutoka Tunduma boda mpaka Dar es Salaam tena tutatoboa tu, imeendelea kufanya poa. Niko na Dinase leo mwaka 2023 akiwa na mengi ya kuzungumza na mashabiki zake baada ya mafanikio kadhaa ambayo amepata mwaka 2022. Dinase, inakuaje?
Ya, Mungu mwema kaka.
Uko poa?
Niko vizuri sana.
Tuna wafalme wa Bongo Flava, tuna mfalme wa Rhymes, tuna king wa New Generation.
Na
Wewe tunaweza kukuita mfalme wa Tunduma, iko sawa?
so niseme mi mfalme wa nyanda za juu kusini.
Au wana wata nyanda za juu kusini.
Yeah, yeah.
Okay, mfalme wa nyanda za juu kusini.
Nyanda za juu kusini. Yeah.
Wana hawezi kukunja kujiita mfalme wa nyanda za juu kusini.
Ah, ukiona wanakunja ujue basi message inawafikia. Yeah. So wao wanakuwa na wao wanakuwa wamekupa nafasi yao, so wanaona kama labda umechukua nafasi kubwa kwa sababu wao wamekupa nafasi yao ambao wanahisi wewe unastahili ile nafasi.
Okay. Oh, yeah.
Yeah.
Kuna vijana baadhi wanakutafuta labda kwa msaada wowote, kiushauri, kuwasaidia kimuziki kwa namna yoyote.
Yeah, nimshukuru Mwenyezi Mungu nishafikia hapo. Hatua hiyo nimeshafikia. Kuna watu wanakuambia bana, unamuona kabisa anakuambia bana, mimi sijai kufanya mziki wote, kwa hiyo naomba unisaidie. Hapa padogo tulipo, mtu anakuona kama tayari ushafanikiwa. So tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni moja ya matunda ya kitu tunachokifanya.
Nyanda za juu kusini kuna talent gani mpya ambazo unaziona zikifanya vizuri 2023?
Wasanii ni wengi kwa sababu wengi wanajitafuta. So mwaka 2023 nadhani ni mwaka ambao kila mtu ataonekana. Yeah.
Okay. Nipitia baadhi ya interview kutoka kule mwaka 2022, watu wengi mashabiki na maanisha wamekuwa wakikutaja sana.
Na.
Una kitu gani cha kitofauti na wasanii wengine mpaka wewe kuipata hiyo nafasi kama wasanii ambao wanakuja kufanya vitu vikubwa?
Yeah, cha kwanza kabisa mimi huwa na kuna kitu ambacho huwa mimi nimetarget. Huwa nang'ang'ana sana mimi kuupeleka mziki wangu mbele. So katika kuupeleka mziki wangu mbele, siangalii mziki ambao uko kwenye mainstream kutokana na nafasi yangu niliopo. So nimekuwa na target, naandika vitu tofauti na wasanii wengine, ndio maana nimekuwa natajwa sana. Ndio maana ukiangalia nyimbo zangu Tutatoboa ni ngoma ambayo ukiangalia ndani ya miaka miwili hamna msanii ambaye amewahi kutoa Tanzania mzima zaidi ya mimi.
Oh, yeah.
Yeah. Hicho kitu nadhani ndio kinachochangia sana kuonekana kama mimi niko tofauti na wasanii wengine na natajwa sana mimi. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa. Video nimeona imetoka, kionjo kilikuwa ni kizuri sana, umeamua kutumia uchekeshaji pia, moja kati ya sanaa ambazo zinafuatiliwa.
Yeah.
Idea ilikuwa ni ya nani na kwa nini uliamua kumtumia mchekeshaji yule pale?
Yeah, cha kwanza kabisa idea ilikuwa ni ya kwangu mimi na director. Lakini pia kwa nini niliamua kumtumia mchekeshaji yule? Mchekeshaji yule kwa sababu kuna baadhi ya sehemu mwenyewe, sehemu alio take over anafanya vizuri sana, kuna baadhi ya sehemu. So nilikuwa natamani kila sehemu, kila engo nijaribu kufika.
Okay.
So naamini ana mashabiki wengi Kashili. So kumweka kwenye video yangu inaweza ikasaidia mimi mwenyewe kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine.
Umewahi kushiriki kwenye chochote ambacho anakifanya yeye kwa namna moja ama nyingine?
Hapana, hapana, sijai kushiriki, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu sababu ni mtu ambaye tuko karibu, lakini pia huwa ana appreciate kazi zangu huwa ninazofanya. Ndio maana ilikuwa rahisi pia hata kunisaidia kufanya kwenye nyimbo yangu.
Lakini unafuatilia kazi zake.
Sana mimi shabiki yake pia.
Ipi imekufurahisha zaidi?
Kuna clip moja hivi na jamaa anakuwa kama anatokea hivyo kipindi kile cha upinzani pinzani sana, watu wanagombea gombea.
Okay.
Anaitwa mheshimiwa. Alafu jamaa anajibu mheshimiwa babako.
Kile pale kile.
Yeah.
Ilikuwa noma sana ile.
Ilikuwa noma sana kwangu
Hajashiriki kwa namna yote kwenye shows?
kwenye show zangu. Kinamna moja au nyingine tuseme ni mtu ambaye ananisupport. Nikiwa na issue yangu ambayo nahisi anaweza akafanya chochote, huwa hasiti kufanya.
Okay.
Ni mtu mwenye roho nyeupe kwangu niseme. Yeah.
Sawa. Mwaka umeumaliza kwa kufanya show kubwa na wasanii wengi pia waliumaliza mwaka kwa kufanya show zao. Hebu zungumzia show yako kidogo, afu iweke utofauti na show ambazo zilifanyika huku Dar es Salaam sehemu tofauti tofauti.
Yeah. Cha kwanza kabisa utofauti wa show yangu, mimi nilifanya live show ambayo kwa wasanii kama sisi tuliopo kwenye level hii kumkuta anafanya live show ni mara chache sana. Mimi nilifanya live show, lakini pia kila mtu aliyekuwepo, kila shabiki aliyekuwepo alienjoy kupata mziki mzuri kutoka kwa Dinase. Yeah.
Level ya live show yako sio kama AliKiba wala Diamond, ni ya Dinase.
Ni ya Dinase kwa sababu narudia kauli yangu kwamba mimi ninapofanya game Simuangalii mtu, naangalia ni namna gani ndautoa mziki wangu ulipo na kuupeleka mbele zaidi, kwa sababu nikisema niwaangalie sana hawa waliotangulia wataniumiza, wameshinda pesa, wameshinda, yani wameshinda vitu vingi, so watakuwa wananiumiza kichwa, mwisho wa siku nitashindwa kufanya vitu ambavyo vitafanya niendelee kwenye mziki.
Okay.
Ndaiga wear style, mtu amenunua kiatu maybe cheni akanunua milioni 20, mimi sina uwezo wa kununua cheni milioni 20. So inabidi nijitafute kama Dinasse.
Okay.
Yeah.
Sawa, nakubali.
Pamoja sana.
Sasa najua una mahusiano hivi kama sio familia, na umekuwa una movement hapa kule kwa ajili ya muziki na vitu vyako vingine.
Yeah. Na.
Yanapata nafasi kwa muda gani? Mpenzi wako unampa nafasi muda gani?
Niseme namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nahisi hichi kitu nilichopewa na Mwenyezi Mungu kimekuwa blessed. Kinaweza kawa bored kwa muda, lakini nikionekana natulia. Niseme nimekuwa kama maji. Mtu anaweza kawa na kelele nyingi, akiniona tu lazima atulie. Yeah.
Sababu maji pia yana matumizi mengi.
Yeah.
Usipoyanywa utayafulia, usipoyafulia utayaoga.
Yeah. Yeah.
So mara baadaye tutatoboa tu, nini kinafuata?
Kikubwa niseme kwa wale mashabiki wangu, lakini na wale wanaoniona kwa mara ya kwanza, nina vitu vingi sana ambavyo viko nimeviweka stock. So mwaka huu wategemee kusikia kuona korabo, kwa sababu sijawahi kufanya kolabo ya aina yoyote
Okay.
ikaonekana. So wategemee kolabo za wasanii tofauti tofauti wakubwa. Lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu, mwaka 2023 umekuwa mwaka wa bahati, ni mwaka ambao nimepata kolabo ya msanii mwenyewe kunikuta studio, nasema bana, mimi nataka nifanye kitu. So ni bless kwangu.
Okay.
Naona ni bless, lakini pia ninachokifanya basi kimeanza kupata nafasi kubwa mbele ya macho ya watu. Hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia ni wasitu wale mashabiki wangu, siwezi nikawaangusha kwa sababu nimejipanga vizuri sana, na mwaka huu kitaumana da.
Taumana da.
Yeah.
Unahamia kabisa huko.
Yani kitaumana da.
Sawa. Wanapata vipi ngoma zako?
Ngoma zangu tayari tushafanikiwa, tumefungua platform tofauti tofauti. So nadhani mpaka Jumatatu ngoma zote zitakuwa zimepanda. Ngoma zangu, kila aina ya ngoma yangu ambayo tayari ushawahi kuisikia, kufikia Jumatatu itakuwa kila sehemu itaonekana. Lakini pia naendelea kufuatilia baadhi ya vitu ambavyo vitanifanya mimi kama msanii niendelee kusurvive.
Ndio tunaanza na featuring ya kwanza hii.
Yeah,
Nani? Au
kapuni, ili ujue featuring ya kwanza tunafanya na nani, basi hakikisha una subscribe kwenye account yangu.
okay.
Unaingia pale unaandika DNASSE Dinasse, au sio? Una subscribe pale, lakini pia usisahau kushare, kulike, kucomment ili kunitengenezea mimi mazingira mazuri. Lakini pia kama una kitu chochote ambacho unahisi unaweza kumshauri Dinasse, usisite kushusha comment kwenye Instagram au kwenye page hapa, mimi naona napita hivyo, nitatendea kazi na naamini juu yenu sana.